ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Watukufu wa Tanzania na wale mlioko nje ya Tanzania, nianze na maamkizi mema kwanza kwenu. Niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia channel ya Mwaipopo TV. Awali ya yote niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na ardhi. Nimshukuru tena Mwenyezi Mungu Muumba wa mbingu na ardhi kunijalia mimi kuwa Muislamu na kukaa hapa. Wako watu walitamani kuwa kama mimi, lakini Mwenyezi Mungu hakuwajalia kupata afya. Lakini mimi Mwenyezi Mungu kanijalia bila rushwa yoyote wala gharama yoyote. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, leo nitazungumza tena. Jana nimegusa kidogo masuala ya kisiasa na kuhusu mambo ya mahakamani kuhusu Tundu Lissu. Lakini nimegundua kuna watu ni wajinga, hawataki kujua kama wao ni wajinga, kama ni wajinga, na hawajui kama ni wajinga. Na hili neno sio tusi, ujinga naomba liweke sio tusi. Ila ningesema wapumbavu, ningekuwa na watukana wa moja ya heshima. Ukitaka kujua kama watu ni wajinga, ni pale unapozungumza neno lenye maana, mtu analichukua nje na maana. Wajinga hao wengine wamecomment na kusema kwamba wewe unamchukia tu Tundu Lissu. Hivi kwa akili ya kawaida mimi nimchukie Tundu Lissu kwa maslahi gani? Yeye mwenyekiti wa chama, mimi mhubiri wa dini ya Kiislamu. Nyumba anayoingia yeye kiibada nyingine, naingia mimi nyumba kiibada nyingine. Sasa nimchukie wa nini? La kwanza. La pili, wengine wakasema oh, wewe na Tundu Lissu kwanza mfanani. Ni kweli hatufanani. Profession yake nyingine, mimi nyingine, tunafanana lipi? Na wala sihitaji, ningetaka siasa, mimi ningekuwa mwanasiasa. Sasa bwana. Lakini binafsi mimi siasa sitaki, ila inanilazimisha kuizungumza kwa sababu ni sehemu ya maisha. Wengine wajinga wakaenda mbali wakasema udini unalazimisha udini. Haya, udini uko wapi? Kwani kumsema Tundu Lissu ndio udini? Kwa hiyo na nyinyi mnavyomsema Rais Samia Muislamu ndio mnatengeneza udini? Kuna vitu vingine vya kijinga tu. Na niwaambie, mimi sizungumzi masuala ya kiserikali eti kwa sababu rais Muislamu. Never. Hii nchi haiongozwi kwa mifumo ya kidini. Muislamu ataongoza, ataondoka, atakuja Mkristo. Alianza Mkristo, akaja Muislamu Rais Hussein Mwinyi, Hassan Mwinyi. Akaja Mkapa Mkatoliki Mkristo. Akaja Kikwete Muislamu, akaja Magufuli, kaja Rais Samia. Hawa wote ni marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna rais wa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu. Hakuna rais wa Christian country, Jamhuri ya Kikristo. Hayupo. Ni mawazo ya kijinga kabisa. Rais Muislamu, makamu Mkristo. Ataondoka Rais Samia Muislamu, atakuja Mkristo. Serikalini, vyombo vya ulinzi na usalama wameshare, wala wafanyi kazi kwa ushabiki wa dini. Wamo Wakristo, wamo Waislamu. Sasa unapotaka kuniletea mambo ya kijinga ambayo hayana hata akili, mashiko hayana, unaniambia unazungumza hivi kutaka kupanda udini. Udini ni ujinga wako wewe, ndio udini. Kumbe inaonekana hata nyinyi mnavyoisema serikali, sasa nitaamini mimi. Udini uwe kwangu, ila kwenu kuwa hakuna udini. Ndio maana yake kwamba kumbe nyinyi mnapomsema rais, ina maana mnamsema kwa sababu ni Muislamu. Kwa hiyo hampaswi kusikilizwa. Sasa sikiliza hoja. Sikiliza hoja. Na mimi niwaambie kidogo watu wa Chadema au wapinzani wa nchi hii, mjifunze sana na muwe na uwezo wa kufikiri. Na hii nataka Watanzania wote mnisikilize. Mimi nakuelezeni ukweli. Kwa hii nchi ya Tanzania hatujafikia sehemu ya kuikataa CCM. Mimi nakuelezeni ukweli, nasema wazi kabisa. Sizungumzi kwa sababu eti mimi rais na mkubali. Nazungumza ukweli. Matatizo yaliyowapata Wakenya kwa kuikataa KANU ndio haya mnayoona sasa hivi Kenya. Kila kukicha ni vilio na risasi, watu wanapigwa. Lakini yule aliyewachochea anakaa na rais sasa hivi Odinga. Na yule ambaye anachochea alikuwa ni makamu wa rais. Angalia ujinga wa baadhi ya Waafrika ulivyo. Kwa Yako ya kawaida, rais anaondolewa na maandamano. Rais aondolewe na maandamano, mtapigwa bunduki wa Kenya. Kaeni mtengeneze hoja za msingi, mzipeleke. Mmoja akasema, oh, unasikitika kwa kufiwa kadhi, mbona wengine wanakufa kusikitiki? Kwani lazima nisikitike? Waliokufa wengine, mimi nimesikitika kadhi ni kiongozi wangu wa kiroho, na wewe sikitika wakoko waliokufa, kwani nimekuzuia? Angalia mawazo ya kijinga hayo. Kwani alivyokufa baba yangu wewe ulisikitika? Yaani mimi utakavyokuja ndivyo nitakavyokujibu. Ngoma utakavyoipiga ndivyo nitakavyoicheza. Mimi si mtu mjinga wa namna hiyo. Usikie unaleta maneno ya ovyo ovyo tu. Kwani mimi nimesikitika Chief Kadhi wa Kenya Mombasa. Ni shekhe wangu, ni kiongozi wangu wa kiroho, ni sehemu ya imani yangu. Na wewe akifa kiongozi wako wa kiroho unayo haki ya kusikitika. Sasa kwa sababu tu sikusikitika amepotea mtu fulani ndani ya Tanzania, basi kwa hiyo yote atakayekufa astahili nisikitike. Mbona Watanzania mna mawazo ya kihovyo sana baadhi yetu sisi? Na mimi narudia tena, Watanzania, nakupeni onyo na nasaha. CCM bado haijafikia wakati wa kuikataa. Mimi sifaidiki yoyote na sifaidiki chochote, lakini kitendo cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutengeneza amani, Watanzania tukaishi kwa amani na nchi yetu ikaenda kwa misingi mizuri ya amani, na mpaka leo inatosha CCM kuwapa nafasi tena kuendelea kutawala hata miaka 50. Na naapa wallahi, na hapa na Mungu ni shahidi, kama mnapinga mje mjaribu siku moja kuikataa CCM, madhara yatatokea nchi makubwa kuliko ya Kenya. Kwa sababu hao Chadema mnaofikiri ni watu, wapimeni tu kwenye mitandao wanavyovunja heshima za watu kwa matusi. Hebu pimeni. Ina maana hawa watu siku wanapata serikali wataua watu. Hatusemi CCM wana mema tu, hapana. Hapana, hapana, hapana. Siwezi kusema hivyo ndugu zangu Waislamu na Watanzania wenzangu. CCM ina mema na ina mabaya kama binadamu. CCM haiongozwi na malaika. Lakini kiukweli wamefanya mambo mengi ya maana. Mfano, jamaa yangu jana alikuwa anakusanya mahitaji ya mtoto wake shule. Anasema mtoto wake kasoma hizi shule zikayumba. Hizi hizi. Kafaulu kwenda form 5. Kamaliza form 4, kachaguliwa kwenda form 5 mwaka huu. Anasema anasoma bule bule bule. Na yule mtoto kapiga 1 akayumba. Sasa hizi kayumba kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, ni nani kajenga kama sio serikali ya CCM? Kwa nini hatushukuru hata kwa hicho? Unajua tuendi hivi, ni mzazi gani angeliweza kwa dunia hii kusomesha mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6? Hizi shule tunazozidharau zimetoa madaktari bingwa, zimetoa mainjinia, zimetoa wachumi na kadhalika na kadhalika. Hoja sio kwamba wao wanapeleka shule, wacha wapeleke. Kila mmoja anajikuna mkono unapofika. Hata mimi ningekuwa mbunge au waziri, mtoto wangu hawezi kusoma Kayumba, atasoma shule nzuri yenye gari. Huu ndio ukweli. Tutatudanganya watu bwana. Hivi hata wewe mtu wa Chadema, mbona wewe Heche unatembea kwenye gari nzuri? Gari unaotembelea wewe Heche ndio wanaotembelea wale Chadema wengine wewe wanaochapa vumbi. Hata nilikuwa nakuona ukipita Mwanza unapunga mkono uko kwenye gari la kitajiri. Walala hoi wako kwenye bodaboda wanakushangilia, wewe unapigwa kiyoyozi. Mbona wewe ujisemee? Ungekuwa unashuka na wewe sasa unapanda bodaboda. Kwa ndivyo ilivyo hata ndani ya serikali, wenye nafasi ndani ya serikali watoto wao watakula maisha. Ndio maana ya matunda ya nafasi. Kwa kuna hoja zingine mnazitoa ni hoja za chuki, hoja za kinafiki, hoja za hovyo. Kwa mimi na saa zangu leo ni fupi sana. Watanzania, Watanzania, mshukuruni Mungu, nchi yetu Mungu amejalia kuwa na viongozi wenye akili na maarifa. Na kuelezeni kweli, mtachukia haya maneno, lakini huu ndio ukweli. I'm a serious my friend. Niko serious kabisa kwa hili. Amani si kitu cha mchezo. Amani si kitu cha masala. Leo Wakenya wanachimba barabara yao, wanachoma ma supermarkets. Haya, ukimuuliza supermarket imekukosea nini? Alafu nyinyi watu wa Chadema huku mnaunga mkono, sema ndio inatakiwa hiyo, ndio inatakiwa. Sasa hiyo ndio akili. Kwa Nini unasema tu kila siku? Lazima niseme mimi ni Mtanzania. Sina sehemu zaidi ya Tanzania. Na ndio maana tunawanasihi wale wanaotusikiliza wenye akili timamu. Ni sawa hata shule, hata mambo ya dini. Kwani tunapowahubiri watu kwenye dini kwamba watu msizini, msinywe pombe, watu wote wanatusikiliza. Na wakati yale tunayasema tunawakilisha maneno ya Mungu. Mbona watu wengine wanalewa pombe, wengine wanazini? Kwa hata kwenye mambo ya kisiasa tunaposema, si kwamba watu wote mtatuelewa. Watu wajinga kama nyinyi wapuuzi, tunajua mpo, mtatukana tu kwenye mitandao. Lakini watu wenye maarifa na wenye akili hawatoweza kufanya hivyo. Watatusikiliza, watapima. Haya maneno anasema Mwaipopo ni kweli. Narudia tena na tena, sina maana ya CCM ina mema kwa 100%. Kwa sababu CCM sio malaika viongozi wake, au serikali kwamba viongozi wake wote malaika. Hakuna. Unapofanyika uhalifu huko chini, sio kila jambo linalofanyika chini rais analijua. Kuna mambo mengine yanafanyika chini rais hajui. Huu ndio kweli. Kama wewe baba mwenye watoto 6, mmoja akiwa mdokozi dokozi ndani huwezi kumjua mpaka ufanye upembuzi yakinifu ndio unambaini. Itakuwa serikali rais anaongoza watu milioni zaidi ya 70. Zaidi ya milioni 70. Kwa hiyo Watanzania tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu kutupa chama hiki. Wakenya wanajuta kwa kuimaliza KANU. Ingelikuwepo KANU, matatizo yote yale yasingetokea Kenya. Huu ndio ukweli. Lazima tukubali ukweli. Kuna vyama vipo kwa ajili ya kiutawala. Niliwaambia Chadema toka mwanzo. Chadema, Chadema, shauri, tunakushaurini sisi ni watu wa dini. Hayo mnao kwenda kuyafanya na wewe Tundu Lissu hawezi kuongoza chama hicho, ni kikubwa. Tundu Lissu ni mwanaharakati. Tundu Lissu ni mtu amejenga dogoma. Ukisema hivyo wewe unamchukia Tundu Lissu. Wewe unataka afungwe. Alipigwa risasi. Shehe, hatujadili kupigwa risasi. Kupigwa risasi Tundu Lissu kila mmoja aliamanika na aliumia. Hata watu wa CCM waliumia. Na waliomsaidia Tundu Lissu kwa 90% ni CCM mwenyewe kumsafirisha. Rais Samia huyu alikuwa wakati ule ni makamu, ndio alienda kumuona kule Nairobi. Utasema alikuwa na chuki. Alienda kumuona. Kina Job Ndugai, si ndio alifanya mpango wa ndege? Ndio alifanya mpango wa ndege. Watu wengine hamjui hata utaratibu wa anga. Ililazimika ndege kutoka pale Dodoma ya moja kwa moja Nairobi, na kiwanja cha Dodoma hakina permit ya ndege ya kutoka pale mpaka Nairobi, lakini ndege ilitoka pale. Waliomba kibali kwa haraka kwa dharura chini ya spika wa bunge Ndugai, na yeye ni kada wa CCM. Mtu mwingine aliyemsaidia yule Mr. White, marehemu alishafariki, alikuwa mbunge wa Mpendai kule Zanzibar, si ni CCM naye? Sasa acheni kuwa mnavunja heshima za watu wenye msaada hata ndani ya chama chenu. Ujinga wenu ndio hasara yenu. Mfano, sasa hivi nyie hamshiriki uchaguzi. Sasa mnakaa kumobilize watu kwenye mitandao ya nini? Nyie tulieni, kaeni kimya, acheni watu waliokubali kuingia kwenye uchaguzi. Hata mkisema haiwasaidii kitu. Yaani ni sawa na mzazi mjinga ameoa mwanamke anamwambia twende tukafunge kizazi. Jirani yako anazaa, analisha watoto wake, wewe kinaanza kukuuma. Wewe angalia analisha watoto chakula kingi. Oh, malalo kwa nyuma watoto. Sungezana wewe. Wewe umeshafunga uzazi. Ndivyo ilivyo Chadema. Chadema haiwezi kugombea, imeshakataa. Mmesema mtasimamisha uchaguzi. Sasa Watanzania wanawasubiri, sijui mtausimamisha vipi, sijui mnalo jeshi, sijui mna nini. Sasa tutafikia uchaguzi tuone mnavyosimamisha. Sisi tunaotaka kwenda kuchagua viongozi wa kidunia, tuacheni tukachague na viongozi wetu. Kama serikali kujenga mabarabara, kujenga mareli ya umeme, mabwawa ya umeme, kujenga sijui manini, maflyover, kama ndio hatia inakosea. Mlitaka serikali ibaki kazi yake ni dogoma, mtapambania kwenye uchaguzi. Na hii kusema kwamba watatula kichwa tukishiriki, umejuaje kama utaliwa kichwa? Kwa nini ujibashirie mabaya tu? Oh, nyuma tulikosa, mbona mlipata ubunge kipindi cha nyuma? Na chama ni hiki cha CCM. Acheni kudeka. Acheni kudeka.
Hapa tujadili masuala ya udini bwana. We Mkristo una dini yako na mimi na dini yangu. Udini uko wapi? Nani anaongea udini? Oh, we subiri tu utakuja kujuta, atakuja rais Mkristo. Kwani ulisikia akiwa rais Mkristo ndio amekuja kutesa Waislamu? Ukisikia rais Mkristo ndio anakuja kuwa rais ili atese Waislamu? Au ukisikia rais Muislamu ndio umesikia anakuja kutesa Wakristo? Wakristo wana nafasi chungu mzima nchi kuliko hata Waislamu. Acheni mambo ya uongo. Msidanganye watu. Nchi hii waliopata ajira nyingi serikalini ni Wakristo. Hesabuni hata wakuu wa mikoa muone, hesabuni wakuu wa wilaya muone, hesabuni mawaziri muone. Mawaziri wa Kristo ni wengi kuliko Waislamu. Wakuu wa mikoa wa Kristo ni wengi kuliko Waislamu. Wakuu wa wilaya ni wengi kuliko Waislamu. Makatibu tawala ni wengi kuliko Waislamu. Ila nyinyi tatizo mmezoea kudeka. Mmezoea kudeka. Wala Waislamu wababaiki na uongozi wa dunia mabwana, mtatuua bure. Sisi wengine kina Mwaipopo tutakuwa tuheshimu serikali, amani patikane, tufanye kazi zetu za Mungu. Wala tubabaiki na utawala. Muislamu ashoboki na utawala wa dunia. Muislamu alishiriki kudai uhuru wa nchi, lengo sio kuja kuwatawala Waislamu, lengo tujitawale wenyewe basi. Sasa nyinyi kama mna agenda za siri za kutaka kuwatuma Waislamu makablasha, wala sisi hatuko hivyo. Wala sisi hatugombanii dunia, maskini ya Mungu. Waislamu wanahangaika kutafuta biashara zao, kupata vipato vyao vya halali, na mnawaona Kariakoo kote wamejaa vijana wa Kiislamu. Boda boda wote ni vijana 80% wa Kiislamu. Wala Waislamu washoboki na ajira. Ajira akipata namshukuru, akikosa namshukuru. Hata mzee Rais Ali Hassan Mwinyi, labda historia muijui, yule mzee alikuwa Muislamu kweli kweli. Urais ulimtafuta, Waislamu urais unawatafuta. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Urais unawatafuta wenyewe. Mzee Ali Hassan Mwinyi alijiuzulu vyeo vyote, lakini urais ulimtafuta mpaka akawa rais. Lakini urais ulimtafuta mpaka akawa rais. Huyo ndio Mungu wa Waislamu. Kikwete urais umemtafuta. Samia Suluhu Hassan urais umemtafuta. Yeye alikuwa amewekwa kama makamu, lakini Mungu kamchukua Magufuli. Sasa kama Mungu kamchukua Magufuli, hilo ni jambo lingine la kimungu. Hata mimi Mwaipopo nitakufa, hata Abdalla atakufa, hata Peter atakufa, yoyote anakufa. Mungu kamsogezeshia neema ya urais mume wa watu. Sasa akatai neema ya urais na neema imekuja yenyewe. Kapokea neema, nchi inakwenda. Na kwa nini wa Afrika tuna roho mbaya? Angalieni rais wa Gambia, wa Gabon. Gabon ile wapi? Hapa kwa Ibrahim Traore. Burkina Faso, sorry, sio Gabon, Burkina Faso. Kwa hiyo wanaotaka kumuua yule ni watu gani? Ni wazungu, si wa Afrika wanatumiwa. Afrika tunakuwa ni vibaraka tu. Kwa nini tunashindwa kuheshimu nchi zetu tu wazalendo? Ibrahim Traore anataka kuuawa na Waafrika wenyewe. Wanatumiwa eti kwa sababu anataka kuigusa nchi. Sasa wazungu wanaumia na Waafrika wajinga wanaumia. Au maandamano ya Kenya, vurugu zile, ni Waafrika wenyewe wanatumiwa baadhi na wazungu. Wanavuruga nchi yao, wanachoma vituo vya polisi, wanaua polisi wao, wanavuruga barabara zao, wanavamia masupermarket ya kwao, kwa kuwa vibaraka wa wazungu. Waafrika we? Waafrika hao. Sasa lini Waafrika tutakuwa na uwezo wa kufikiri wenyewe? Hawa wanamchukia Rais Samia, wanatumiwa na mataifa ya nje. Kila analofanya rais baya, kila analogusa baya. Lini Waafrika tutakuwa wazalendo wa kusimamia maisha yetu, kuheshimu serikali zetu? Lini? Hizi nchi kuzijenga sio mchezo. Swala la kufa, hata wazungu wamekufa kweli kweli. Mimi nimependa leo niyazungumze haya, mtachukia, lakini ya maneno ndio mkaangalie. Waafrika hatuwezi ku advance mpaka tuondoe unafiki ulioko ndani ya nafsi zetu, tuondoe chuki, tuondoe ubinafsi. Sio lazima uwe tuwe kiongozi. Uongozi ni Mungu anapeana. Kwani ukiangalia mambo anayofanywa Ruto kule Kenya, si ukabila tu? Nini? Ule ni ukabila wanamfanyia Ruto. Kwani marais waliopita hiyo Kenya, wa Kenya ndio walikuwa na maisha gani? Mimi nimekaa Kenya. Nimeanza kuingia Kenya toka wakati wa mzee Moi. Nimekwenda wakati wa mzee Mwai Kibaki. Nimekwenda wakati wa Uhuru Kenyatta.
Nimekwenda wakati wa huyu Ruto, Kenya ni ile ile, labda inajengeka tu, majumba yanaongezeka na kupanuka kwa mji, lakini mambo mengi yako vile vile tu. Sasa waulize hao wanaotaka kumuondoa Ruto kwa maandamano, kwa ujinga wao wao wenyewe. Wakati wa Mwai Kibaki, wakati wa Uhuru Kenyatta, walikuwa na maisha gani? Walikuwa na nyumba ngapi? Waulize hao waliochachamaa kumuona Samia hafai na serikali yake haifai. Wakati wa Kikwete, wakati wa Mkapa, walikuwa na nyumba ngapi Dar es Salaam? Waulizeni. Sina maana eti ndani ya serikali mtu akiiba ni sawa, hapana. Lakini tufike sehemu tufanye siasa kistaarabu. Jana nimezungumza kaka yangu Tundu Lissu, unapofika mahakamani unakutana na askari magereza. Magereza ndio wanaokutengenezea nyumba ya kulala kule. Oh, kwa hiyo katoka mahakamani mtu anajibu kwa comment. Haruhusiwi kuongea na askari. Brother, wale ni magereza, wana taratibu zao. Yule Tundu Lissu ni kiongozi, wanamlinda kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, analindwa kama kiongozi asije akafanyiwa madhara na watu wabaya. Jambo la pili, hata hao wenyewe wanajiita Chadema wanaweza wakamdhuru wakasema serikali imemdhuru. Hivi hilo nalo hujui? Wanaweza wakamdhuru wakasema serikali imemdhuru. Swali sema serikali inataka kumpa sumu. Hivi serikali inaweza kumpa sumu mtu imemkamata yenyewe? Wakaja pale na masumu wamepaka makaratasi kemikali wakampa kadhalika. Sio watasema serikali ndio imemdhuru. Sasa wewe ni askari. Kwa onyesha nidhamu, onyesha utu, unyenyekevu, upole, ili hata watu waliokushikilia waseme kweli mtu jamani ametubu, alikosea, anajutia alichokifanya. Hebu mpeni zamana au wachie. Wao tunataka haki. Brother, haki duniani hakuna. Nimeona shehe mmoja anajua na kichaneli kimoja cha huko chochoroni. Anasema watu waangalie sana, watende haki. Huyo mtu ana akili kweli? Ndio shehe huyo. Duniani hamna haki wewe, usilazimishe watu. Wewe mwenyewe nyumbani kwako utendi haki. Kama una watu wawili lazima mmoja utampenda, mwingine umpendi sana. Na kama ulikuwa unampenda kwa nini umeongezea mke? Nakuuliza wewe shehe, kama sio maneno ya kinafiki. Duniani hakuna haki. Ili haki ipatikane duniani ni watu kusimamisha Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na watu waishi kama alivyotaka Mungu na Mtume, ndio haki itapatikana. Lakini maisha haya ya kidemokrasia hayana haki. Haki iko kwa Mwenyezi Mungu baada ya kufa. Ndio maana tukatakiwa tuishi kama Mungu anavyotaka ili kesho tukapate tutakayolipa. Wewe kwa akili yako duniani kuna haki, hata Marekani kuna haki. Kuna haki duniani, mwenye haki ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haki imo ndani ya Qur'ani aliyokuwa Mtume. Nje ya Qur'ani hakuna haki. Unapoteza muda, ni ujinga mtu, kuna ujahilia. Sasa nizungumze tena kidogo kuhusu mafuta. Jamani, haya mafuta yamekuwa yanaendelea kuleta muujiza. Siwezi kusema muujiza ni Qur'ani. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu ni shahidi. Mamia ya watu wanamiminika hapa kwangu kwa kutumia mafuta haya haya tu. Mafuta haya ni mafuta ya tini, zeti zaituni. Zeti zaituni inatoka Mashariki ya Kati. Watu wamekuwa wakinipigia simu, wengine kutoka Uingereza. Kuna mtu mmoja katoka hapa hapa sasa hivi hapa, na wengine wanakuja, Waislamu kwa Wakristo. Kuna watu wanalogwa uchawi wa kifamilia, wanaharibikiwa wao wote, watoto, yeye, wajukuu, magomvi ya mtu na mke. Wewe kwa akili yako magomvi ni mpango wa Mungu. Mtu anaharibikiwa mambo yake yote, kila anachofanya akiendi. Uchawi umelogwa. Na hakuna dawa ya kutoa uchawi ila ni kutumia kanuni za kiimani. Paka mafuta haya asubuhi na jioni, chupa moja ni shilingi 20,000 tu. Utakaa ofisini wenzako wanapanda vyeo, umekaa tu kwa ubishi. Paka mafuta haya baba, wewe watu hawakuoni, una kimavi, una nuksi. Na hiyo nuksi ni watu wamekutengenezea. Mafuta haya ni shilingi 20,000. Tunapatikana hapa Dar es Salaam, shuka Magomeni Kagera, au shuka kwenye kituo cha mwendokasi cha Magomeni Kagera, kwenye kituo cha petrol station cha Oilcom. Ukifika hapo nipigie simu. Tunafungua saa 4 mpaka saa 11 jioni. Watu wa mikoani, narudia tena, usiniulize tutapata vipi. Kama unahitaji wewe naambia tunahitaji chupa mbili na kutumia kwa basi. Watu mlioko Ulaya, kila siku tunatuma Ulaya, Warabuni na nchi nyingine kwa kutumia DHL.
Labda nimalize kisa kimoja ambacho kimetokea juzi. Alikuja mama mmoja hapa na mtoto wake kutoka Ulaya. Naomba msikize sana watu Ulaya, mnakuwa ni wajuaji, kuna mna ujuaji wote, na ile nilisema kidogo. Huyu mama anasema alikuwa anafanyiwa visomo vya mbali, yeye yuko huko, watu anatuma pesa, watu wanasema wanamsomea, lakini sitaki tukataja majina alivyoniambia, na nalinda heshima ya dini na heshima yao. Lakini tufike sehemu tuwe wa kweli, watu wa tiba, tunatoa mafuta na visomo. Mnajua jamani, kuna baadhi ya shetani huwezi kumsomea Qur'an wewe ukiwa mbali na yuko mbali, ni uongo wa dhahiri. Na kuna baadhi ya shetani hata ukiwa mbali unaweza kumsomea ruqya, lakini uisome kweli. Kuna watu wengine waongo, anasema nitasoma, nitachinja, unamtumia pesa, afanye chochote, analala. Sasa hiyo ndio inapelekea mtu asipone. Huyu mama anasema ametembea kwa mashehe karibuni kwa kutuma pesa, kwa kutuma pesa ufanyie visomo. Wallahi kanitajia watu zaidi ya 10, Zanzibar na bara, zaidi ya watu 10. Lakini anasema sikupona. Nikamuuliza, sasa kama ukupona mama, ina maana ulikuwa unasomewa magazeti? Akasema Qur'an. Nikamwambia una uhakika ulisomewa? Akasema alinihakikisha amenisomea. Nikamwambia ni uongo, hujasomewa. Qur'an haiwezi kusema uongo. Waongo walikuwa wanaweka hela mfukoni, hawajakusomea. Kaja hapa juzi na mwanaye, mwanaye ameugua maradhi kwa muda mrefu sana, mrefu, anakuwa na wasiwasi. Mungu ni shahidi. Mama akafika hapa na mwanae, katoka naye UK. Nimemshika na mafuta ya mtoto kaanguka chini hapa, kumbe ana jini moja anaitwa jini Cheketu. Yule binti amesoma Qur'an vizuri, tena huyo jamani Mzanzibari, huyo mama na mtoto wake ni Mzanzibari. Binti kasoma vizuri Qur'an anaijua, lakini binti alipofika Ulaya kafungulia ukahaba, unywaji wa pombe, uvutaji wa bangi, mpaka kokeni alikuwa anakula. Kumbe yule binti ana jini moja anaitwa jini Cheketu, tumemtoa hapa. Yule mama ameondoka juzi tu hapo, wiki iliyopita, ameenda kukaa kama wiki moja, anasema yule mtoto anamshangaa, havuti sigara hapa Dar es Salaam, hanywi pombe wala hataki wanaume. Binti anajihifadhi, ameanza kusali. Nikamwambia njoo naye nimuone. Kaja naye juzi hapa, mpaka sura imechange yule mtoto. Nasema hivyo kwa maana msije mkaamini kila tatizo kwa mtoto ni mpango wa Mungu. Matatizo mengi yanaharibu watoto ni mashetani tunalogana. Yule mtoto Mungu amemfanyia uchawi ili kuharibu familia maskini ya Mungu. Kwa wachawi wa namna hiyo wako wengi, wanaharibu familia, wanatuharibu na sisi wenyewe wazazi, kila tunalofanya aliendi. Tumia mafuta haya insha Allah, utapaka asubuhi na usiku, kila siku, asubuhi na jioni, kila siku. Unaweza kutumia chupa moja usipone au ukapona. Sasa inategemea na ukubwa wa tatizo. Kama uko mbali nipigie simu, nitakunieleze tatizo, nitakwambia chupa kadhaa. Na wale watu mgongo unauma sana, miguu kufa ganzi, vidole kufa ganzi, kuchoma choma, maumivu makali ya kichwa, hizo ni dalili ya jini, shetani au sihiri. Tumia mafuta haya. Na yasema haya, lengo ni kukurahisishia namna ya kuondoa matatizo yaliyoko kwenye mwili wako, sio kuongezea. Sasa kuna baadhi ya watu wengine, unajua, nimalize na kusema kwamba sio kila anayejua kusoma Qur'an anaweza akawa tabibu. Uongo. Na baadhi ya watu wengi maskini wengi ni wajinga, wajua. Akimwona mtu kapiga piga ya mbili tatu, sema huyu sasa huyu mcha Mungu. Sio ucha Mungu wa mtu sio kujua kusoma Qur'ani. Msidanganye watu. Leo nilikuwa naangalia YouTube moja hapa, mtu mmoja anafanya dua. Wallahi nilikuwa naangalia, nazungumza ukweli. Hiyo channel inaitwa Maximum TV kama nasema uongo. Huyo bwana alikuwa anakaa huko, unapita Chanika huko. Majirani wote wamelalamika kumpeleka polisi. Alikuwa anafanya dua, kila mtu anayekwenda kufanya dua anamshika shika sehemu za siri, kamuingilia mpaka mtoto wake aliyezaa na amekamatwa huko polisi. Na Qur'ani anaisoma vizuri na dua anasoma. Sasa huo ndio Uislamu. Sisemi wa mashehe wanafanya hivyo, mniwie radhi sana kusema aibu hiyo. Kwa sababu mtu amekamatwa, jambo liko wazi kwenye mitandao. Sisemi mashehe ndio kazi yao. Nimesema si kila mtu anayejua Qur'ani anaweza akawa mcha Mungu mkweli. Au anaweza akawa tabibu. Ni uongo. Tiba ni taaluma nyingine, kujua kitabu ni taaluma nyingine. Watu waelewe haya mambo. Sasa watu wengi hawajui maskini ya Mungu.
Akisikia kila anayetoa mbili tatu anajua hapa nitapona. Hapana. Na bahati mbaya asipopona, akiulizwa shekhe ba, anaambiwa oh, shekhe Mungu hakutaka. Sasa hiyo ni kweli, kadari ya Mungu ipo, sikatai hata hospitali mtu apone. Lakini haiwezekani utibu watu 50 umewapatia tiba yako au visomo watu 50, hakuna hata mmoja aliyepona. Ina maana Mungu hataki hao wote 50 wasipone. Huyo Mungu gani sasa unamuomba? Hatukatai, rehema ya Mungu ipo. Hata mimi si kila ninampa mafuta yanapona, hapana. Kuna watu katika watu 50 basi watu 40 wapone, watu 10 wasipone. Kwa nini Mungu asikuhurumia wakati unalalamika kwa Mungu Mwenyezi Mungu? Kwa ndugu zangu, nimependa niyaseme haya kwa lengo zuri. Tanzania ni yetu. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo TV. Utapata mambo mengi. Ukichukia hivyo ndio hivyo hivyo, ukipenda hivyo ndio hivyo. Mimi sihitaji kupendwa mtu sasa amchukia huyu. Mimi nimekwambia unipende. Unataka unipende ili nikufanyie nini kwanza? Mimi sihitaji kupendwa na mwanaume mwenzangu wala na mwanamke. Mimi nahitaji kuheshimiwa. Na hata usiponiheshimu, hakupendwa mtume itakuwa mimi. Hakuheshimiwa mtume na watu wajinga itakuwa mimi. Mtu mwenye akili ni yule anasikiliza hoja za msingi. Sikiliza hoja. Kulinda nchi si mchezo. Nchi na watu milioni karibuni 70 tunakwenda na kitu. Watu wao wapate maji, wapate umeme kwa wakati, wapate madawa, wapate elimu, wapate usafiri wa anga, usafiri wa majini, usafiri wa relini, usafiri wa serikali yote inayofanya. Kama ni wewe unaweza. Kama nyumbani kwako mtu unashindwa familia yako, watoto wanne wanakutoa jasho, utasema oh, rasilimali za nchi. Sawa, wanazo rasilimali za nchi, lakini watu kukuweka ukafanya rasilimali au madhahabu ya kikaa tu hivi bila kufanya organize, bila rais kuhangaika na serikali, zitakuwa pesa zile dhahabu. Maneno ya ovyo kabisa. Tufike sehemu tushukuru Mungu kutupa viongozi wenye busara, wavumilivu. Viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi napenda niwafariji, niwashukuru sana, wasiwakatishe tamaa, fanyeni kazi ya nchi. Watu wenye akili tunaona mnayoyafanya. Wanaorudisha nyuma serikali warudishe, watapambana na mkono wa Mungu. Sisi hatuna uwezo wa kuwakamata, ila Mungu atawakamata siku ya kutoa roho zao, wataona watakaolipwa. Si basi watakuta adhabu yao kwa Mungu. Kama watu wanahujumu serikali, maskini wanapata shida, watakuta na wamelipiwa kwa Mungu. Mungu hatawaacha. Wadhulumu watakavyodhulumu, waibie wa Tanzania, watu wanakufa hospitalini, wanakosa madawa. We mtu mmoja unaenda kujiingizia mapesa tu mzima. Subiri kesho moto wa Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.